Waziri, umeona hivi vitu wameweka huko kwenye mavumbi?
Naam, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Riski sana Mheshimiwa Waziri Mkuu,
Yaani jengo linajengwa, wameweka vifaa ndani.
ni riski sana, kwanza uharibifu, lakini hata pia usalama wake pia vile vile.
Yaani wameweka vitu hapa ovyo kabisa.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, tulitoa maelekezo kwamba kama jengo haijakamilika tuwe na store maalum ya kutunza vifaa tiba kulingana na mazingira AC, lakini pia pamoja na kuepuka vumbi.
Kwa nini mmeviondoa kwenye mabox alafu mmevileta humu kwenye jengo lisilokamilika?
Wakati walivyoleta hivi vifaa, kuna zile kampuni ambazo zilivileta wale KTE Supply wakawa wanahitaji kuviunganisha na kuwajengea uwezo kwanza watumishi ambao wapo kwenye mazingira hayo. Kwa hiyo
Kwa nini msingetafuta chumba kimoja pale? Kwa sababu madaktari hamko wote kwenye vyumba vile. Kwa nini kimoja msingehifadhi kwanza hii mitambo ambayo ni delicate kwa mavumbi na hali ya hewa kama hichi hapa? Kama hii, mbona mlivyoidampu hapa?
Mheshimiwa, tutavihamisha.
Hii vumbi zikiingia hizi zinakufa kabisa hivi. Tutakuwa na x-ray kweli?
Mheshimiwa, tutavihamisha kule
Na hapa mnakwama nini? Fedha mnayo milioni 300, mkurugenzi. Mkurugenzi huko wapi?
Niko hapa.
Hapa unakwama kitu gani? Fedha unayo milioni 300 zimeletwa. Mjenzi yuko wapi? Na mmeacha kulijenga mjenzi. Wewe ndio unajenga?
Ndio.
Ndio mkandarasi?
Hapana, ni engineer wangapi?
Engineer.
Ndio.
Mmekwama nini?
Hapa kuna upungufu wa AC na AC, lakini pia kuna upungufu wa vifaa vya milango, vitasa.
Wa nini? Milango mbona haijawekwa? Tatizo ni nini na fedha ipo? Mkurugenzi, milioni 300 ziko wapi?
Mheshimiwa, kwenye
Mkurugenzi, milioni 300 ziko wapi za EMD?
ujenzi wa
Nchi nzima tulizipeleka milioni 300 na kila halmashauri iliyopata fedha hii imekamilisha na vimefunguliwa na kazi zinaanza. Nyie Kasulu kwa nini? Uvinza. Fedha iko wapi?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, mpaka hapa jengo lililofikia bado tuna balance kiasi cha milioni.
Kwa nini kazi haziendelei? Na hivi vifaa vimekaa hapa vina miezi miwili, jengo haliendelei. Engineer, mbona msemi?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, tulishaandika mahitaji ya kukamilisha, lakini ilikuwa bado vifaa havijaletwa.
Mahitaji mnatoa wapi na ni force account?
Na tunapo
Idara ya manunuzi iko? Nani mtu wa manunuzi? Au yuko kule? Mtu wa manunuzi?
Yupo.
Kuna nini mbona mnunui vitu?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa kitengo cha manunuzi vifaa vyote vipo.
Vifaa gani? Vya hapa?
Ndio.
Kwa nini hawataki kujenga? Na nyinyi mnafuatilia mlivyonunua kama vinafanya kazi? Au kazi yenu kununua tuna kudampu tu?
Tunafuatilia mheshimiwa. Hapana, ndio maana tuna store hapa na mtunza store.
Hii ndio store?
Hivi sio tunavyonunua sisi, hivi vimeletwa, nikadhani ni kigeni.
Kama viko store, hivyo nyinyi mnafuatilia matumizi yake au mnakaza kununua tuna kubidampu tu huko huko wakuu wa idara? Hamfuatilii?
Hapana mheshimiwa.
Mkurugenzi, mtu wa manunuzi amesema amenunua kila kitu. Mjenzi yuko wapi? Engineer. Kwa nini hamtaki kujenga?
Vifaa mkoa
Miezi miwili hapa, vifaa unasema vipo. Mbona mjengi? Mbona mweki milango? Mbona mkamilishi?
Vifaa havijanunuliwa bado, tulishaandikia.
Mpe tena huyu. Sema. Vifaa?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, jengo hili lina thamani ya shilingi milioni 300.
Ndio.
Fedha ilikuja na vifaa tulinunua, labda kama kuna vifaa vya ongezeko, lakini vifaa
Hamjawasiliana, maana hamjawasiliana. Huyu anasema havijanunuliwa, wewe unasema vimenunuliwa. Wewe umenunua umeweka wapi? Wewe unasema hujanunua. Semeni hapa.
Tuliandikia, baada ya kuandikia maanake vinapeleka ofisi, havijanunuliwa
Si umesema havijanunuliwa? Wewe unasemaje?
kwanza niweke sawa mheshimiwa, mimi nina kaimu, bosi wangu yupo.
Hata kama una kaimu, lakini wewe si ndio idara ya manunuzi?
Ndio naongea kwa taarifa kwamba
Twende mkakutane huko huko.